Vuguvugu la wanawake wanaopania kumfanyia kinara wa chama cha ODM Raila kampeni katika kaunti zote 47 nchini ili kufanikisha ndoto yake ya kuwa rais mwezi Agosti mwaka huu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, vuguvugu hilo litaongozwa na gavana wa Kitui Charity Ngilu.
Muungano huo wa wanawake ukiongozwa na gavana wa Kitui Charity Ngilu umesema azma yao ni kuwaeleza Wakenya malengo ya serikali ya Odinga itakapochukua usukani, wakiweka bayana ajenda zao 10 ambazo zitawaongoza mashinani.
Tutakuwa wanajeshi wa baba mitaani, vijijini na madukuni, tukieneza sera za muungano wa Azimio la Umoja.
Senator, women representative or a member of the county assembly are protected against political violence.
Muungano huo wenye kauli mbiu Jeshi la Baba ni akina mama unapania kusajili jumla ya wanawake milioni 2 kote nchini katika juhudi za kuuza sera za Azimio la Umoja.
This launch is an indication that we have women who believe in crafting one indivisible nation.
Hakuna tena wakati kichwa cha mama kitaumia kwa sababu ya kutafuta maji. Tumehangaika sana.
Kando na kuwatumia vijana kunasa wingi wa kura, muungano wa Azimio la Umoja sasa una imani utaeneza sera zake kupitia vuguvugu hili ambalo kadhalika linalenga kupata tiketi za moja kwa moja kuwania nyadhifa mbalimbali nchini.
Wanawake, kama mwanamke anasimama peke yake sehemu ambapo kuna wanaume, apewe direct nomination ticket ya Azimio.
Jeshi la Baba akiingia mtaani anauliza swali la kwanza, in whose hands are you safe? Women of Kenya, you are safe in the hands of a father.
Hata hivyo, wanawake hao wamedadisi kuwa Raila Odinga sio mradi wa serikali kama inavyodaiwa na wapinzani wao, wakiweka wazi kuwa Odinga ni mradi wao kama Jeshi la Baba. Gavana wa Nairobi Anne Kananu kwa upande wake akiwarai wanawake kote nchini kujitokeza kwa wingi kuwania nyadhifa za uongozi ili kufutilia mbali dhana iliyopo kuwa wana unyonge kwenye uongozi.
As women, we will go for all elective seats available, and like in the past, we used to shy away from some seats such as gubernatorial seats.
Haya yanajiri wakati Odinga bado yuko nchini India kwenye shughuli za matibabu ya mwanawe. Uzinduzi huu sasa unawapa wanawake hawa nafasi mwafaka ya kuzuru kaunti zote 47 kote nchini katika juhudi za kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.